Unajua, Yesu alivaa mwili wa kibinadamu, akaonekana kama mwanadamu, akatembea kama mwanadamu, akazungumza kama mwanadamu, akala kama mwanadamu, lakini ndani yake kulikuwa na uhai ambao mwanadamu hajawahi kuupata. Mwanadamu anapozaliwa anazaliwa na uhai wa bayosi. Uhai wa bayosi ndio uhai ambao kila mtoto anapozaliwa anazaliwa nao. Mungu haumbi uhai mpya kila wakati mimba inapotungwa. Kila wakati mimba inapotungwa ni muendelezo wa uhai wa Adamu aliyeanguka dhambini, na kwa hiyo ni uhai ambao umeharibiwa na dhambi, uhai ambao una ukomo, uhai ambao umejawa na machungu, umejawa na maradhi. Na Yohana anapoandikia Wakristo katika Pergamo anawaambia ya kwamba mtapewa mana inayowakilisha uhai sio wa bayosi bali wazoe, uhai ambao haujaharibiwa na dhambi, uhai ambao haupatikani na mauti.